Nianze pia kwa kuwapongeza sana Rotary Club wakiongozwa na rais wao mwenye ala ndogo pamoja na wadau wote alioshirikiana nao katika kazi hii njema ambayo wameifanya kwa ajili ya watoto wetu ambao wako hapa. Hongereni sana. Na tunaendelea kuwaombea kwa Mungu awajaze tena na tena, ili siku nyingine tena moyo huo huo ambao mmeendelea kuwa nao kwa muda mrefu wa zaidi ya miaka 50 mkitoa huduma na misaada kwa makundi mbalimbali uendelee. Na mimi leo nilipofika hapa nikasema nimeguswa na hili tukio ambalo limefanyika, na kimsingi mimi ni mashahidi wa kazi nzuri ambazo zimekuwa zikifanywa na Rotary Club katika maeneo tofauti tofauti. Na hata wakati nafika hapa nikataka niulize, hasa nilivyomuona mzee wangu mwandishi wa habari nguli wa siku nyingi, mzee Hamza Kasongo, naye ni moja ya memba wa Rotary Club. Nikasema oh, kumbe Rotary Club hata sisi wengine tunaweza tukaingia. Kwa hiyo na mimi nafikiri naweza nikatamani nitajiunga, tauliza utaratibu ukoje ili na mimi nijiunge kwenye kundi hili la kusaidia jamii. Hongereni sana, lakini niungane pia na wenzangu waliotangulia kusema hiki mlichokifanya kwetu upande wa serikali ni kikubwa sana. Kwa madawati haya 100 ambayo leo tunayapokea, ambayo yanafanya sasa idadi ya madawati ambayo mmetusaidia kufikia idadi ya madawati 1600, si kidogo. Kwa madawati haya 100, maana yake yanaenda kusaidia watoto wasiopungua 300. Maana yake kwa dawati moja tunategemea kila dawati moja watakaa watoto watatu. Maana yake tuna watoto 300 wanaenda kukaa kwenye madawati haya. Ni kazi kubwa mmeifanya. Fedha mlizozitoa sisi upande wa serikali tunazithamini sana. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amezamilia kuboresha elimu kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita. Ndio maana ameamua hata kuondosha ada katika elimu ya kidato cha sita. Tunajua vipo vikwazo vingi vinavyowapata watoto wa Watanzania, hasa wale ambao hawana uwezo. Tunatamani sana wakati mwingine, kulingana na wingi wa watoto tunaowapokea kutokana na elimu bila malipo ambayo imeanzishwa na serikali, wamekuwa wengi, na kimsingi serikali peke yake haiwezi. Ndio maana tunapopata wadau kama nyinyi, kwetu upande wa serikali ni faraja kubwa sana. Hongereni sana. Na kimsingi nimekuwa nikipata habari nzuri sana kupitia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kazi ambazo mmekuwa mkizifanya Rotary Club. Na mimi nilisema kwa kweli natamani hawa watu jamii itambue, na nikasema si vyema kwa msaada huu ambao mmekuwa mkautoa kimya kimya. Tunataka jamii ijue, tunataka Watanzania wengine waige moyo wa Rotary Club, waweze kutusapoti katika maeneo tofauti tofauti, ili tuweze kuwahudumia watoto wa Kitanzania. Watoto hawa ambao watatumia madawati haya, hao ndio watakuwa wakombozi wa taifa letu. Hawa ndio watakuwa viongozi wa taifa letu. Kwa hiyo ili waweze kusoma na kutimiza malengo na kuifurahia shule. Manake ukitoka nyumbani unakaa vizuri, alafu unakuja shuleni unakaa chini, hata mwandiko nao hauwezi kuwa mzuri. Lakini akiandika juu ya dawati, tuna imani kabisa kwamba hata mwandiko wako utakuwa ni mzuri. Ndio maana unaona wazazi hawa asubuhi asubuhi wameamua kuacha shughuli zao, Wakasema waje washuhudie tukio hili muhimu ambalo limefanywa na Rotary Club. Hongereni sana Rotary Club, hongereni sana wazazi ambao mmeungana na sisi katika tukio hili muhimu la kupokea msaada huu ambao umetolewa. Tunapokea madawati, ni wajibu wetu sasa kuhakikisha tunayatunza. Leo yako vizuri, yanapendeza, yako imara. Tunatamani wakija kutoa msaada mwingine siku nyingine, madawati haya ambayo wameyatoa, na nimefurahi nilivyoona wanachata yao, tuyakute yako kama yalivyotolewa. Mwalimu mkuu upo na afisa elimu yupo, kwamba ni vizuri tukajenga tabia ya kufanya matengenezo katika vifaa tunavyoona kwamba linaanza kuchoka au linaanza kulegea, kwa sababu yametengenezwa tena kwa chuma ambazo ni imara miguu yake, lakini yana screw. Kuna wakati screw hizi kutokana na kusogeza na kufanya nini zinaweza zikawa zinalegea. Kwa tutengeneze utaratibu, lazima tuwe na vile vitu au tuwe na fundi kupitia halmashauri, lakini hata shule nyinyi wenyewe tuhakikishe tunayalinda, tunayatunza ili yaweze kuwasaidia watoto wengi sana wa Kitanzania watakaokuwa wakipita kwenye shule hii ya Mkoani.
My club, Rotary Club of Dar es Salaam, our signature project is to give a gift of education, and that is to provide desks. The total amount of desks we have given today is 1,550 desks, valued at 240 million shillings, with 9 schools. And for every desk, we plant 2 trees to neutralize the environment. Today, we have given 100 desks to Mkoani Primary School. Last week, we came to see the school and we understood your needs, of which we are addressing them today. At this point, I would like to commend the leadership of the school, of which it's in a decent condition, and as Rotarians, we feel that you will value our gift of education. At this point, I'd like to thank the sponsors, Kalpesh Mehta and Mehta Associates, Ematic Technologies, and various friends of Rotary that have given a desk. I would like to thank the school and the leadership of the school, the principal, the mothers, the parents, the students being here today. I'd like to thank the education officer, Abdallah, for helping us throughout the 9 schools. I'd like to thank my team, in particular Sharmila and Michael, who came last week to see the school. I would like to thank Johnson Mashana, who prepared the media today.
Amesema kwamba mgeni wa heshima, District Commissioner, afisa wa elimu na waheshimiwa wote, mwalimu mkuu, itifaki imezingatiwa. Niki amesema kwamba Rotary Club ni kundi la watu ambao wamejitolea kusaidia watu wengine, na kwamba tuko dunia nzima 1,400,000, na sisi wa Rotary Club of Dar es Salaam tuna mambo mengi tunayofanya, lakini kubwa kabisa na maalum ni la kusaidia elimu kwa kutoa madawati. Mpaka sasa tumetoa madawati 1,600.
Na hapa leo kwenye shule hii tumekuja kutoa madawati 100 ambaye gharama yake ni milioni 240. Na kabla ya hapo walikuja wenzetu wawili, Sharmila na Michael, kuja kutazama hali ya shule, wakaona shule mandhari yake ni nzuri, lakini tukaona mahitaji yapo ni ya madawati. Kwa hiyo ikabidi tuje na madawati ambayo ni hapa. Baadaye vile vile tunatazama kama tunaweza tukaja na mengine. Na vile vile Niki akatoa shukurani zake kwa watu waliotusaidia kama vile
Ematic.
Inter.